Lakini ya Bukusu hatutaki kwa sababu
Order.
Mr. Speaker, hakuna siku.
Bwana Ken, hii bunge saa hii ni sheria.
Yes.
Unajua huyu jamaa anaongea, simama ukuje uulize swali.
Hawezi kuja Mr. Speaker.
Sasa unaongelea nini hapo basi?
Elewa mtu Mr. Speaker, age ya mtu ikishafika hivyo lazima tu akue hivyo.
Sawa, endelea, endelea.
Elewa huo mtu.
Endelea.
Umejua kama ingelikuwa ni kijana mdogo ananisumbua na mimi ninge understand.
Sawa.
Lakini rika ya Ruto akinisumbua, najua tu huyo ni mtu ambaye alipiga lesi. Kwa hivyo huyo si mtu wa kuargue nayo. Huyo ni mtu ambaye ako na hasira. Ruto ako na pesa naye hana.
Summarize.
Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mimi nataka niseme hivi. Unasikia kijana anatoka pale anakuja kuongea hapa. Silipasi yake yenyewe amekanyaga chini na inatoa mguu chini. Hana hata silipasi. Na anasema hati mimi natetea Wakenya. Mr. Speaker, mambo kama hiyo tutaki kwa hii bunge. Mtu kama huyo mwambie kwanza jitetee maisha yake, Mr. Speaker. Anatetea maisha yetu na yeye hawezi jitetea maisha yake, Mr. Speaker. Kwa hivyo mtu kama huyo kwanza jitetee maisha yake. Sisi tunasema hivi kama watu wa broad based government, Mr. Speaker. Tunasema hivi Mr. Speaker. Jana tuliona Mr. William Samoei Ruto alikuwa hapa Lower Savannah. Na mimi niliwaambia, mlikuwa mnasema Mbuta Lukanzu kuna watu. Mr. Speaker, Mbuta Lukanzu naye kuna watu, sijakataa, kwa sababu hata akikuja hapa mimi pia nitakuja kumuona, kwa sababu sijawahi ona mtu anakaa kama yeye. Nitakuja tu kumuona. Na imanizi niko na kura yake Mr. Speaker. Huyu jamaa alienda Western, Waluya wakasema huyu mtu ambaye anaitwa Mbuta Lukanzu hapa Jacaranda ni mtu aina gani Mr. Speaker? So Waluya walienda kuona koti zake, kama wale wazungu wenye walienda kuona koti ya Moi. Moi kuna wakati alienda Amerika, watoto wazungu walikuwa wanamfunua hapa mgongo akiangalia mkia yake iko wapi, kwa sababu hawako wameona mtu mblack kama huyo. Sasa Rigathi Gachagua pia akienda Western, Waluya wanamfunua wakimwangalia hiyo koti yake, hizo koti za maiti zenye anavaa. Kwa hivyo si ati wale watu ni kura zake Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi naambia Wakenya, kwa sasa mahali tumefika na Kenya, hatutaki kura ya mtu yeyote. William Samoei Ruto kura yenye sahi ako nayo imetutosa. Hatutaki kura ingine kwa sababu hatutaki blame games. Hatutaki kishapita 2027 uanze kutusumbua ati nilikupigia kura na hujatufanyia kazi. Hao wenye Ruto ako nao sasa imetutosa. Usilete kura. Na mimi nataka kuambia Wakenya Mr. Speaker, nikimalizia. Unaona hao wenye wako hapa kwa bunge wote hawa. Kama uko hapa na hutaki Ruto, mobilize hao watu wengine wote mpigie Mbuta Lukanzu. Alafu ikifika siku ya kura Mr. Speaker, tuone nani atatangazwa. Kwa sababu Ruto amesema vizuri, round hii itakuwa tofauti na hizo zingine. Kura itakuwa inapigwa na hakuna Citizen inaonyesha. Citizen utakuwa ukifungua unaona tu Prince Indah ndiye anadance. Anadance. Prince Indah anadance tu hivi, ona hivi hivi tu. Ha? Usipenda ni kanye. Alafu result utaona tu chairman akikuja hivi na anatangaza Ole Nyangapuo anakuja anaomba. Ole Nyangapuo ataomba, alafu anatangaza William Samoei Ruto amewin. Na sasa hiyo lori za jeshi zote ziko Mount Kenya. Kwa hivyo it's high time to join my friend. Asanteni.
Haya, nimechukua upinzani wawili.